Lea mbele, Jaji Mkuu Martha Karambu Koome ameahidi kufanya kila liwezekanalo kumaliza matatizo katika idara ya mahakama. Martha ndiye jaji mkuu mpya baada ya kukabidhiwa suhula za uongozi katika hafla zilizofanyika katika majengo ya mahakama mapema leo. Mwenzangu Lofty Matambo amefuatilia kwa karibu tukio hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Assembly or of the Senate.
Baada ya miezi 6 ya kukaimu kama jaji mkuu, Jaji Philomena Mwilu aliregesha mikoba kwa Jaji Mkuu Martha Koome. Katiba ya mwaka 2010, bendera ya idara ya mahakama, ripoti ya mustafu David Maraga ya tangu mwaka 2016 na ripoti ya naibu jaji mkuu ya tangu Disemba mwaka 2020.
As of January 20.
It is also the harvest of the seeds planted and nurtured by many women who have come before me with fasts. Allow me to name a few because I'm walking in their footsteps, beginning with Field Marshal Muthoni wa Kirima.
You were judged by a mere 9 commissioners of the Judicial Service Commission. From today going forward, the whole 50 million plus Kenyans will be on your case.
Hatua kwa hatua, Jaji Martha Koome amevikwea vidato hivi kwa zaidi ya miaka 31 tajriba yake hadi kufika kileleni. Kileleni ambapo anatarajiwa na wengi kupambana na ndwele ya changamoto tele katika idara hii, ikiwemo kutengeneza uhusiano mwema, kudumisha uhuru wa koti, mrundiko wa kesi, uhaba wa koti na uhaba wa fedha. Kuhusu ufisadi, Martha alisikitishwa na mahakama inavyotambuliwa kwa kitovu cha kuhifadhi mafisadi.
There are many corruption cases that are pending in our courts, and this has largely lowered the perception of the judiciary. And in this regard, the judiciary, which happens to be at the end of the chain link of justice, is regarded as the parking lot of corruption cases.
Koome atakuwa jaji wa 15 tangu uhuru wa Kenya na wa kwanza mwanamke, mfano wa kuigwa na idara zingine kama bunge.
The ladies are able to multitask more than we men. Let us accept that fact because it is there. Constitutional power is constrained power, so that everybody keeps to his or her lane.
I refuse to engender the important office of Chief Justice. You are just Chief Justice now. Forget about being a woman. Justice is neither male nor female.
Kabla ya usaili kufanywa, kulikuwa na minong'ono ya hofu kuwa iwapo naibu jaji mkuu atakuwa wa jinsia ya kike, basi jaji mkuu anafaa kuwa mwanamume. Ila ni wazi hilo halikuzingatiwa, kwani Martha amejiunga na wenzake wawili wanawake kuhudumu kwa miaka 9 katika mahakama ya juu kabla ya kustaafu katika umri wa miaka 70 kisheria. Lofty Matambo, NTV.